Mvutano wa wamiliki wa vituo binafsi vya afya na serikali uliodumu kwa takriban wiki kadhaa juu ya matumizi ya kitita kipya cha mafao ya mfuko wa bima ya afya sasa unatafutiwa mwarobaini. Wizara ya Afya ni moja kati ya wizara nyeti ambazo wananchi wanaelekeza macho yao kila mara. Na kufuatia hilo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu hapa jijini Dar es Salaam amekutana na waandishi wa habari, kubwa ni kwa ajili ya kuzungumzia mafanikio, changamoto pamoja na malengo, ukizingatia wakati huu ambapo ni miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani. Lakini pamoja na masuala mengine akapata nafasi ya kutoa ufafanuzi juu ya muafaka ambao umefikiwa kwenye mazungumzo ambayo wanayafanya ili kupata mwarobaini juu ya kitita kipya ambacho kilitangazwa hivi karibuni.
Kwa hiyo tunachotaka ni win-win situation, naamini itafikiwa vizuri kwa sababu kamati inaendelea kusikiliza wadau. Taarifa ilikuwa tarehe 19, kesho ndio deadline ya kupokea maoni. Naamini watafanya uchambuzi, watatuletea, na sisi wakituletea tutarudi kwenu wanahabari kuwapa mrejesho kipi kimekubaliwa.
Kama hiyo haitoshi, pia kumetolewa ufafanuzi juu ya dawa 178 ambazo ziliondolewa katika kitita kipya cha NHIF ambacho kilitangazwa.
Kuna dawa mpya ambazo zinakuwa zimevumbuliwa, nyakati nyingine zinakuwa zina ufanisi zaidi au zina madhila yasiyotarajiwa madogo zaidi kuliko zile dawa ambazo tayari ziko kwenye mwongozo. Kwa hiyo tunapofanya mapitio haya huwa kuna dawa zitakuwa zinaondolewa kutoka katika mwongozo ambao umepitwa na wakati, na kuna dawa mpya zitakuwa zinaingizwa katika mwongozo kutokana na mabadiliko na tafiti mbalimbali zinazotokea duniani. Kuna suala la baadhi ya dawa ambazo zimekuwa zimetengenezwa zikiwa zimeshaunganishwa. Na hii inaleta mjadala mrefu katika dunia ya sayansi ambao unakubalika. Nafikiri ndio maana Mheshimiwa Waziri ameunda kamati ya kupitia tena. Hata sisi wataalamu kuna maeneo ambayo tunajadiliana nao kwenye vituo vya serikali na vile vya binafsi vile vile pamoja na NHIF kuangalia ni dawa zipi ambazo pengine zinahitajika bado na ziweze kurudi kwenye kitita.
Lakini kuna dawa mpya zaidi ya 250 zimeongezwa. Sasa mbona hazisemwi hizi? Ndio maana nikasema mjadala wa bima ya afya sisi tunaujua kwa sababu tunafuatilia kwenye dunia nzima, ni mjadala ambao unakuaga hivi hivi, yani ndio mjadala, lakini mwisho wa siku ufafanuzi na elimu itatolewa, watu wataweza kuelewana. Kulikuwa na dawa za saratani, una bima ya afya, dawa haitambuliwi na NHIF. Hawa tena ndio wanufaika wakubwa sana Ocean Road. Kwa hiyo zile dawa ambazo zilikuwa hazitambuliwi na NHIF ndio sasa zimeingizwa.
Sekta ya afya imepiga hatua katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo bora, ingawa bado kuna changamoto kadhaa.
Vifo vya watoto wachanga kwa kweli nataka kukiri bado hatuendi vizuri, kwa sababu unaona huku kwingine tumeenda vizuri, lakini vifo vya watoto wachanga tulikuwa na vifo 25 katika kila vizazi hai 1000, vimeshuka mpaka vifo 24. Kwa nini watoto wachanga wanafariki hawa wenye siku 0 mpaka siku 28? Kuna mambo makubwa kama matatu. Kwanza ni mtoto kushindwa kupumua. Pili, kuna suala la kuzaliwa na uzito pungufu kuliko, yani mkubwa zaidi. Alafu la tatu kuna masuala ya maambukizi. Tumeongeza wodi za watoto wachanga, lakini bado hazijafikia viwango tunavyovitaka.
Pia ameainisha kwamba watahakikisha wanaenda kuimarisha ubora wa huduma ambazo zinatolewa katika hospitali mbalimbali hapa nchini ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na zenye mafanikio. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.